Dozen Selection.
Aprili 26 ilikuwa ni siku poa sana kwa Idris Sultan baada ya kuweza kutangaza kwamba ataonekana Netflix kupitia filamu ya Slay au Sobana, na ameshapita usiku na watu wameweza kushuhudia. Watu wengi wameweza kupost wakimpongeza au Sobana, ikiwezekana pia na kuna ile mauzauza yalitokea pia kwamba wamemwita kwamba Idris ni Mkenya au Sobana, lakini nguvu nyingi ikatumika wakaweza kuweka sawa kwamba Idris ni Mtanzania kabisa au Sobana. Watanzania wengi wameweza kuonyesha kwamba wanasapotiana kupitia ile hapo baada ya kuweza kusikia na kuweza kushuhudia kabisa Idris Sultan akiweza kuonekana kwenye movie ya Slay ambayo imeonekana kupitia Netflix au Sobana. Sasa pongezi zimekuwa nyingi sana kwa watu maarufu, lakini pongezi kubwa kabisa ambayo leo kwenye Get Know ya Dozen Selection na kuletea hapo uweze kuenjoy vizuri kabisa ni pongezi ya rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete kupitia Twitter yake pale ametweet akimpongeza Idris au Sobana. Ametweet kwamba nimepata wasaa kutazama Slay on Netflix na kumwona Idris Sultan katika sinema hii. Nimefarijika sana na hatua hii kubwa aliyopiga. Ametuweka Watanzania kwenye uso wa Netflix. Ni mwanzo mzuri, tumuunge mkono afanye vizuri zaidi na azidi kututoa kimasomaso huko mbeleni au Sobana. Pongezi kubwa kabisa kwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akiweza kumpongeza Idris au Sobana, na Idris ameweza kuishuhudia hii hawa pia akaweza kuipost kupitia page yake Instagram, akaweza kumshukuru baba, asante asante, akutegemea pia kama ichapo au Sobana. Inawezekana pia watu kwa wanahisi kwamba hii kitu ilikuwa inafuatiliwa na watu vijana kwa kawaida tu hivi, lakini kumbe ni watu wakubwa wengine ambao walishuhudia hii kitu kikubwa ambacho Idris aliweza kuonekana kwenye movie kubwa kabisa ambayo inaitwa Slay ambayo ilionekana kupitia Netflix au Sobana. Kwenye Get Know ya Dozen Selection, I hope mweza kuenjoy kina manoma. Mimi ni JP.